10% unataka na yeye awe na gharama ya kutunza kumbukumbu. Utunzaji wa kumbukumbu ni gharama, ni ina expense nature, ni gharama kwa sababu hakuna mtu anaweza kutunza kumbukumbu hapa kama hana taaluma ya uhasibu. Sasa mimi nikiuza milioni 100, manake nikiweka faida ya asilimia 12 margin, nitakuwa na profit ya milioni 12 kwa mwaka. Kwa mwezi na profit ya milioni 1. Hii milioni 1 natakiwa kulea familia yangu, hii milioni 1 natakiwa kulipa kodi, hii milioni 1 natakiwa kulipa tozo zote kwa zaidi ya 13, hii milioni 1 natakiwa kulipa kodi ya pango Kariakoo, natakiwa kulipa usafi Mgambo, sina, haiwezekani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hichi kitu ni kigumu sana kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio maana tunasema sasa hii kodi, kwa nini nimesema huu ni mzizi? Elimu pamoja na VAT ni kwa sababu ili usisajiliwe VAT unatakiwa uanze kukwepa kutoa risiti. Sasa mimi naogopa kusajiliwa VAT na kukutana na matatizo. Nakwepa kutoa risiti. Nikikwepa kutoa risiti sasa ndio nakutana kamata kamata. Kamata kamata na wajibu nini? Kwa hiyo ukiangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tu solve haya matatizo kwanza, twende tukaangalie issue ya VAT ni issue ya kisheria, tuirudishe bungeni tuangalie imekaeje, na ile amount ya milioni 100 ni ndogo. Mtu ambaye ana amount ya bilioni 1 akiweka margin ya milioni ya asilimia 10 anapata faida ya milioni 100, anaweza kuajiri muhasibu na akamlipa muhasibu mwenye CPA na akamtunzia kumbukumbu, na yule mtu akawa ndo anaenda kuongea kule TRA, lakini mwenye milioni 100 hawezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nisiende mbali sana, naomba nikwambie bomu moja ambalo linakuja. Kuna bomu linakuja hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tuko 10,000 tunakuja kwa 30,000. Ni kutahadhari mapema. Kuna sheria TRA inakuja inaitwa deconsolidation. Hii sheria ni kwa ajili ya cargo. Sisi tunaenda China, mimi wakati naanza kwenda China, ninaenda China na milioni 10. Nafunga mzigo China, naenda napeleka kwa watu wa Loose Cargo, wanapakia mzigo, container moja tunaweka watu 40 msululu. Kwa hiyo hata mfanyabiashara mdogo unabebwa na mfumo huu wa Loose Cargo. Ukitoka mzigo kule, ukifika hapa ule mzigo unachukuliwa unaenda kwenye cargo za hawa maajenti wetu. Sisi kama una hela kwenda, kama huna hela kwenda kutoa mzigo, wale jamaa wanakutunzia mzigo, hakuna storage. Sasa hii sheria ya deconsolidation inataka sisi wote container ya watu 30 40 ikifika hapa wanataka sisi twende bandarini tukaclear wenyewe. Tukienda kuclear bandarini wenyewe, kwa mfano container sikio zimeshuka 100, maana watu 4,000 tukapatikana pale bandarini. Mna sehemu ya kubeba watu 4,000. Sisi wote tulivyo hivi unatuona siku moja maana twende pale tukatolewe mizigo. Sasa leo hizi kampuni za cargo zinatoa mizigo kwa siku mbili. Siku ya tatu mimi nimeweka mzigo dukani na unaelewa time value of money. Lazima nipate mzigo haraka ili mimi niweze kufanya biashara pia haraka haraka, nirudishe hela kwenye mzunguko. Sasa mimi ukiniambia kila siku natoa mizigo kwa wiki mara tatu pale, maana yake unaniongezea gharama, ni ajili mfanyakazi mwingine awe anashinda bandarini anabishana TRA kutoa kodi. Sisi hatutaweza hiyo kwa sababu hawa jamaa wana magodown tayari. Leo mzigo ukifika pale, watu wengi wanafahamu wanaagiza magari. Gari yako ikifika pale, huna kodi, unaanza kusoma storage. Inafika point mpaka gari inakuwa haina thamani tena kwenda kuichukua. Inabidi iache ipigwe sale. Sasa ndio tunapoelekea kwenye mizigo yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hawa watu wote mizigo yao ikifika pale, ende storage ikauzwe, hapa patakalika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunaomba hii sheria deconsolidation isimamishwe kwanza. Wadau wakutane, waongee, waone kama hii sheria iko sawa na itakuwa rafiki na itaenda kwa mfumo upi. Lakini mimi naamini sisi wafanyabiashara haitatusaidia, itatuletea mfululizo wa mambo ni mengi na hatutaweza kufika popote. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu nakwambia kwamba swala la storage tukiletewa pale bandarini ndio litakuwa kubwa na ndio litakuwa tatizo kubwa kuliko hili hapa. Kwa sababu sisi tunashindwa hata kulipa kodi. Hapa pana wafanyabiashara wadogo wadogo kulipa kodi hawawezi, wanahama kwenye frame, anahamia nje, anaweka vitu, anatoka. Kesho anamwambia mzigo wako ulioagiza China kwa milioni 5, kako storage pale kanatakiwa milioni 4 nyingine. Inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba niseme, kwa sababu tumesema matatizo mengi, mimi naomba niseme way forward. Pia tushauri sisi kama wafanyabiashara, sio kulalamika peke yake. Mimi naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye swala la VAT ni lazima wadau wa TRA wakutane na wafanyabiashara. Na pia swala la VAT lazima liende kwa sektorio. Watu wa nguo hawawezi kuwa sawa na watu wa ujenzi. Kama mtu wa nguo anaanza kwa milioni 500 kuingia VAT, mtu wa ujenzi anaweza kuanza kwa bilioni 1, kwa sababu project moja ya ujenzi tayari mtu anakuwa amequalify kuingia VAT. Sasa anakuwa milioni 100 nguo, milioni 100 ujenzi, milioni 100 sijui viatu, milioni 100 kila kitu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio sawa. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili jambo liende vizuri, mimi naamini leo unaenda kutupa matamko ambayo sisi wote hapa tunaenda kufungua maduka. Na sisi tunategemea leo tukafungua maduka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakufa na njaa. Hatupendi kukaa hapa.
Tunategemea matamko yako yakitoka leo hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba ututengenezee kamati yenye wadau kadhaa, wawepo wafanyabiashara ambao wanaweza kutusemea, wawepo TRA, wawepo watu wa cargo, lakini pia wawepo watu wakati watakao kuwa na mediate discussion, then tuweze kudiscuss haya matatizo kwa pamoja, tuje tukuletee ripoti, tukupresentie, halafu sisi tukae kwa salama. Hakuna mfanyabiashara ambaye hataki kufanya biashara kwa uhuru. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimalizie kusema kwamba sisi wote tunaipenda nchi yetu na wote tuna nia ya kulipa kodi ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Asante sana.
Haya, ngoja ngoja.